Unajua mchawi akikuroga lazima aangalie kwamba uchawi wake umejibu. Na mtu anapokutengenezea shida au anapokutengenezea vita, anataka kuangalia ile vita imekuaffect vipi, ili mradi aweze kupata fursa au kile alichokuwa anakitafuta mpaka akaanzisha vita.
Mm. Mm.
So kuna wakati fulani wanamtumia yule yule ambao mtu wa karibu yako wewe, kwa sababu wanajua udhaifu wake. Wanaweza wakamwambia watu tutakufanyia promotion ya nyimbo zako sijui mbili au tatu, lakini kuna kitu fulani hatutaki ushirikiane na 20 sijui na nini na nini.
Mm.
Na wewe kama utakuwa ni mchumia tumbo unakubali. Hujui kabisa kwamba wenzako ndio wanapata urahisi wa kukupiga wewe peke yako.
Mm.
Yeah.
Lakini vipi bro, alikubali swala hilo pia la kugawanywa ili mtawaliwe?
Mimi mara nisiwe muongo, unajua mimi sipendagi mambo ya uongo.
Yeah.
Japokuwa sio kila kitu cha kukisema mbele za watu. Lakini mimi nakumbuka kuna show kashawahi kupewa brother pale Morogoro.
Mm.
Tena tukiwa tuko karibu, hata hakuhoji kwa nini mnasema 20 asishiriki.
Mm.
Na wakati mimi hata chanzo cha kugombana na Man Water kwa kipindi fulani kile ilikuwa ni kwa sababu ya kumsimamia yeye Afande.
Bro. Ilikuwa ni nini hasa kati ya yeye na Man Water mpaka wewe ukagombana na Man Water?
Siku hiyo Man Water alikuwa ameandaa show fulani, sijui kwa ni show nini, lakini aliandaa show Morogoro.
Mm.
Na wakati mimi niko karibu sana na Afande, nikasema Man Water, kwani tusimpe show huyu jamaa naye? Katika show naye awepo.
Mm.
Sababu itakuwa ileti maana eti mimi niko naye karibu sasa hivi watu wote wanajua, alafu mimi niwe nafanya show hapa hapa alafu yeye asiwepo.
Asi.
Sasa akili ya utoto sijui ni nini. Nikawa namsimamia yeye. Man Water akinielekeza kitu nakuwa simuelewi, nataka tu amfanyie anavyotaka kwanza yule, alafu sisi mimi na Man Water tutakuja kujuana huko. Lakini mambo ya kawaida, kwa sababu kugombana ni watu wanaokaa pamoja ndio bwana.
Mm. Ndo anagombana.
Na kitu kizuri zaidi kwa sababu mambo yanaendelea na mimi na Man Water ni bado ndugu na ni washikaji na tunafanya kazi. Hata juzi nimetoka kurekodi ngoma nyingine. Kwa hiyo basi.
Bro, wewe na Man Water mko sawa sasa hivi. Afande vipi? Mara ya mwisho lini kuongea naye?
Wale sijui kama bado anafanya muziki. Maana sina taarifa zake muda mrefu.
Bila Marekani hujaisikia? Bila Marekani hujaisikia?
Lile ni jukumu. Unajua Afande afanye muziki kama mwanamuziki. Afande anafanya kama majukumu. Yeye ni kama mfaza, kama mtu anayetazama vizuri.
Mm. Mm.
Nimesikia. Na ni wimbo mzuri.
Unazungumza.
Wimbo mzuri sana. Tena una mashiko. Yeah.
20. Unaua sana bro.
Ndio.
Iko fresh kwa hiyo.
Kweli.
Lakini mara mwisho kumcheki kwa lini?
Iko fresh sana.
Mara mwisho kucheki naye.
Na tu nitoe wito kwa watu ambao ni wizara husika.
Mm.
Hivyo tukianza kwa mwenzetu bwana Mheshimiwa Mwana FA.
Mm.
Muangalieni kaka yetu bwana, muangalieni vizuri sana.
Mm.
Kwa sababu sio vizuri kuridhika na hali aliyokuwa nayo kaka yetu, alafu tuendelee kumfumbia macho. Tukiwa tunajua kabisa anaweza na anajua kinachomfanya anakuwa vile ni watu wasiotaka aendelee. Yeah, so jaribuni kumwangalia.
Okay. 20 huyo anaongea.
Yeah, mimi najua kwa nini naongea hivyo.
Asilimia kadogo tu.
Unajua kwa nini naongea hivyo?
Mm.
Mtu kama Afande Sele anaweza akasababisha madhara makubwa sana kwenye jamii. Mimi nakwambia.
Mm.
Yeah.
Kwa nini?
Afande Sele hamuogopi Mungu. Afande Sele haogopi hata Marekani. Kumwacha mtaani mtu kama yule ni hasara kubwa sana.
Mm. Hamuogopi Mungu kwa maana ipi?
Kwani wewe hujui?
Dana, nimekuuliza wewe, nimekuuliza wewe.
Au unataka kujifanya mnafiki? Wewe hujui? Mtu ambaye haogopi kuongea na Mungu kama vile anaongea na rafiki yake.
Nimekuuliza wewe tu. Okay.
Yeah, ndio inamaanisha hivyo.
Mm.
Lakini vile vile haogopi Marekani. Marekani ni nchi inayoogopwa na mataifa mengi sana.
Mm.
Mimi nafikiri hata Putin anaogopa Marekani, japokuwa hawezi kusema.
Mm.
Kwa sababu naye ni miongoni mwa wanaume jasiri.
Mm.
Yeah. Lakini Afande haogopi Marekani, hasa linapokuja swala kuwaambia ukweli wao.
Lakini amewaambia pia na ubalozi, kuna kipindi kama ilitaka kufungiwa ile nyimbo, ubalozi wakasema mwacheni, ni maoni yake, walisema kwamba amesema vibaya sana Marekani na nini.
Hey, kwa nini ilitaka kufungiwa? Lakini hawataka kuifungia ni nani? Ni watu wa Tanzania. Watu ambao wanaiogopa nini? Marekani.
Mm.
Wanaona kama vile atakuletea matatizo huyu mtoto.
Mm.
Lakini Marekani anasema sisi tunaruhusu uhuru wa kuongea mtu.
Mm.
Wacheni aongee.
Cheni ongea. Sasa kwa nini aogope Marekani?
Na ukweli,
Mm. Sasa kwa nini aogope Marekani? Unataka kwa nini aogope na wakati anasema kweli?
Kwa nini hao wakubwa zake ambao wako wizarani wanataka kufungia nyimbo? Kwa nini wanaiogopa Marekani?
Fungiwa na wizara ni BASATA hao.
Ni nini?
Ni taasisi ile.
BASATA ni nini? Taasisi Inahusika na nini?
Mm. Sanaa.
Sanaa.
Mm.
Basi hapo na wizara ipo.
Eh?
Na wizara husika ipo.
Lakini wenyewe wakasema
Wewe unafikiri BASATA anaweza akaamua tu kumfungia mtu nyimbo yake?
BASATA si anasimamia na kucontrol haya mambo yaishe.
Amepewa jukumu la nani? Wizara maalum.
Mm.
Na wizara husika ndio inatoa
Mm.
Jukumu hilo.
majukumu hayo. Yeah. Ndio maana yeye hujamsikia anavyowachamba hata hao. Mtu umekaa tu ushashiba ugali wako, umepata kazi kwa kujuana juana, unataka kufungia nyimbo za watu.
20.
Mimi nakwambia ukweli. IQ alionayo Afande Sele, kumwacha mtaani, msije mkatarajia atakuwa chizi, bali ataharibu watu wengi sana.
Ataharibu, atafundisha. Unajua
Kuharibu pia, maana kufundisha kukizidi kuna kuharibu. Kimfano mimi nikijua wewe mwanangu wewe unanipinga, alafu unaishi katika mazingira tofauti, na alafu mimi najua kunisaidia ni wewe, inaweza ikatengeneza mamluki nao wakawa ni mzigo kwako au tatizo kwako. Alafu ikumbuke wewe ni mwanajeshi. Ile jina la Afande Sele hajajia kama Inspector Haruni, yule pale alikuwa akapitia mafunzo yote ya jeshi. Kwa hiyo uelewa alionao ukiongezana hiyo kitu kinachoitwa ujeshi, alafu ukamwacha tu kama vile bata mzinga anayelelewa kwenye soko, tatizo. Mimi nakwambia ni mtu wa kumwangalia, ikiwezekana kumsaidia na kumpa kitengo anachostahili.
Okay.
Yeah.
Yamefika kwa wakubwa haya ambao wamekwenda.
Yeah.
So turudi hapo kwamba baada ya hapo kwa ajili hizo zile tuzo ikuaje mwanangu kazisomba kiasi kile kipindi hicho?
Mimi siwezi kusema sana kwa sababu kwanza vyote viko wazi kwamba zile ni tuzo ambazo zilitoka kwa Tanzania kuja kwa 20%. Ikiwa na maana ni Watanzania walipiga kura. Sio tuzo za kusema bwana nataka tuzo, Ni tuzo ambazo tunataka huyu apate tuzo. Wanapiga kura kwa simu, wanachagua kwa message zao wenyewe ni nani anastahili kuchukua tuzo hiyo. Yeah, unajaribu.
Ushawahi kutapeliwa na promoter?
Nishakukimbiwa na promoter.
Ilikuwaje huko?
Hiyo zamani sana hiyo. Hiyo nakumbuka hiyo nilipewa hela advance huku. Sio kutapeliwa, mimi nishakukimbiwa na promoter. Hapo mkatili sana jamaa huyo. Yaani alikaa mlangoni, alafu sisi tumerudi hotelini kulala.
Kakiwasha.
Yeye kapenya, kumbe kuanzia mchana misosi tunayokula sijui best pale hajalipa, mziki hajalipa.
Ajaribu.
Kumbe alikuwa katoa bure. Alafu mbaya zaidi kanikimbia mimi nikiwa na mdogo wake wa tumbo moja. Kuna mdogo wake mmoja anaitwa Mudi. Ana jina fulani ni maarufu lakini sitaki kulitumia hilo.
Sawa.
Lakini nafikiri mwenyewe akisikia atacheka sana na atakumbuka.
Sasa ulitokaje hapo?
Na sasa hivi kawa mkubwa na yeye. Na yeye anapenda sana kujifanya promoter. Wewe angalia usikimbia watoto watu kaka kako.
Ilikuwaje sasa mpaka kuokoka kwa wewe kutoka huko na
Hapo. Huwezi amini alikimbia Neema kinoma. Sisi tulisumbuliwa tu ule usiku kwamba mwenzenu kaondoka hapa hajulikani alipo, hapo watu wataka hela zao. Nikamwambia bwana, sasa tuelewe sisi wenyewe hapa, huyo ndo mwenzetu na huyo ndo bosi wetu, si kila kitu hatuelewi.
Na show ishafanyika.
Kwa hiyo cha msingi si wageni, mtajua wenyewe kama mtatuweka polisi, lakini sisi tunachotaka kufika asubuhi. Bahati nzuri kuna sehemu fulani wanapaita Mara Mpaka, sijui hata iko wapi hiyo.
Na mpaka yes. Unatoka Maswa na rudi boda ya Mwanza na Shinyanga.
Walikuja watu wamechangisha shilingi milioni, na wakati huo mimi nafanya show 500,000.
Moja.
Yani hapo
Ndio umepiga hela.
ndo nimepiga. Sasa wale walikuja na milioni 1. Hawana ukumbi, ni wana kijiji walichanga kwamba tunataka 20% yaje, tunasikia iko Maswa. Ndio akatumwa mtu kuja kunipata kule. Kwa hiyo tunaamka asubuhi na Neema. Mimi na yule mdogo wake. Na tunafika mara mpaka tumepiga hicho show, yaani kama vile watu tu kukuona kwa muziki kwa pale kwa pale.
Wazi hiyo.
Mike kama vile mzee Yusufu na wanawake tunajua Basi kapiga pale, niko na yule mdogo wake promoter ya kukimbia, niko na mshikaji wangu anaitwa Gistebo. Na nimepoteza naye muda mrefu. Sasa tumemaliza, kabla tujamaliza pale napokea simu tena kwa Baraka Kapuya. Yeah. Mama 20 uko wapi? Niambia niko sehemu fulani Maswa mara mpaka kwa.
Maswa hiyo.
Kanambia bora hapo siku ya treni hapo. Toka na gogo hapo njoo Tabora. Kuna uzinduzi, kuna ukumbi nimefungua. Sababu ni mshikaji wangu sana Baraka. Basi nikaona basi neema kwenda neema. Si unajua tena ndo nimefika mpaka Tabora mjini, yule mtoto nikamwachia mapene, nikamwambia ondoka kwenu Kahama, maana kwao palikuwa ni Kahama.
Nimeenda kwenu Kahama, mimi nikaondoka na mshikaji wangu Jestebo. Tukaenda kule. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Okay. Hayo ndo uliyapitia mzee, lakini yako mengi zaidi.
Kwa hiyo mimi kuanzia hapo sikukimbia wala sikutapeliwa tena.
Wakati
Yaani mimi sasa hivi utakuwa unanidai wewe show tu. So mimi nikudai wewe sijui nini. Tukiweza kuongea tu, tumeshakubaliana ili niwe na uhakika na kazi yako, unatuma mpunga. Aidha robo tatu au nusu. Umeshinda kwanza ndio utatoa nusu. Lakini natakiwa utoe kabisa. Wewe unanidai kazi tu. Lakini umeshinda robo tatu au nusu. Basi hapo mimi ndo nakuweka kwenye ratiba yangu ya kazi kwamba huyu yuko serious, nitafanya naye kazi. Lakini sio usitegemee kwamba nitamuimbisha, mwenye muziki nitamuimbisha, mwenye disco nitamuimbisha, sijui mimi utaniimbisha wapi? Kabla sijapanda stage nataka hela yangu iliyobaki. Utaniimbisha saa ngapi? Na uwezi ukaondoka hapo bila mimi kupanda stage.
Niambie ambacho hatukijui kutoka kwako.
Vingi tu.
Sasa
Ni vizuri sana binadamu kuwa na vitu vingi ambavyo watu hawavijui kuhusu wewe. Wanaovijua ni vile ambavyo vimezoeleka kuulizwa na watu wengi. Sasa mimi sipendi kujibu vitu ambavyo sijaulizwa.
Hivi hauvijibu. Tunazungumza mimi na wewe.
Sasa mimi nitajua, yaani mimi nitakwambiaje kitu ambacho mimi mwenyewe sitaki wewe ukijue? Na hujakiulizia. Na hapo hapo hujakiulizia.
Hatujasema, ngoja tuone. Sasa tuelewane hapa. Hatujasema kwamba ni vipi ambavyo hutaki tuvijue.
Yaani vitu vingi ambavyo watu hawavijui kutoka kwangu ni vile ambavyo haviuliziwi.
Nimesema kwamba
Na vile ambavyo haviuliziwi mara nyingi ni vingi vyao ni vile ambavyo mimi pia ndio nawafichaga hivyo
Una familia 20 sasa hivi.
kabisa.
Mke na watoto wangapi?
Kubwa. Hao watoto ni wengi. Nimekwambia mke ndio nipo karibu kuoa. Wewe umenikatalia, umesema nina mwanamke. Yeah.
Kuna mwanamke ambaye unataka awe mkeo sasa.
Yeah, kabisa.
Basi, lakini una watoto pia.
Yeah, no.
Wangapi vile?
Wa kutosha.
Wakutosha wangapi 20?
Wa kutosha.
Mbona hivi wali 20?
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine vinabakiaga sana kwenye, unajua watu wanatamani sana kujua 20 anarudi lini kwenye game. 20 anataka kuachia ngoma gani? Hicho ndio akipenda sana. Habari za watoto ujue fulani kama wanadili navyo sana.
Ndio maswali ambayo nakutana nayo pia.
Napenda lakini unajua napenda sana kukutana na maswali kama haya, lakini sipendi kuyajibu kwa sababu ni vitu private, unajua?
Na mimi nayaleta kwa sababu nakutana nayo. Tofauti na muziki na filamu, 20 anajihusisha na kazi gani nyingine ama ni vipi ambavyo anavifanya ili kumuingizia kipato cha hapa na pale?
Yeah. Kwenye upande wa kazi nitaongopa. Muziki unanichukua muda sana na filamu. Sitaweza tena kutenga muda wa kazi nyingine.
Pengine biashara yoyote ambayo nje na hiyo vitu.
Lakini biashara ndogo ndogo hizo tunafanya.
Ndio hizo ambazo tunataka tufahamu, pengine tunaweza tukaja kusupport kwa 20.
Biashara kama hizo tunafanya na pia tunalimisha kila mwaka, unaona wewe. Yeah, tunalimisha.
Tunalimisha sana. Kwa hiyo 20 ni mkulima pia.
Mpambanaji. Mkulima mimi mkono laini kama mimi, mkulima analima ni. Mimi mpambanaji.
Unalima hivyo hivyo 20. Kuhusu tuzo turudi kwenye tuzo.
Yep.
Umechukua tuzo nyingi na umeona vitu vingi.
Yeah.
Pengine kuna vitu ambavyo hukuridhika navyo kwenye uandaaji na utoaji wa tuzo, au pengine uliridhika navyo na ungependa viendelee.
Yeah.
Pengine ni mchakato wa kuwa nominated kwenye tuzo mpaka kwenda kubeba tuzo zenyewe. Labda uliona vitu fulani haviko sawa, kwa sababu baada ya kipindi hicho na sekeseke hilo ambalo lilipita, mmechukua tuzo, kuna miaka ilipita tuzo hazikuwepo tena, sio? Baadaye tuzo zimerudishwa tena chini ya nguvu kubwa sana ya serikali. Pengine wewe kama msanii kuna macho ulitumia kuangalia hizo tuzo ambazo zimerudishwa, na unaweza ukasema pengine kitu fulani kirekebishwe ama kitu fulani kiongezwe, kitu fulani kipunguzwe, kwa sababu bado ni msanii, lakini sio wewe tu. Hii ni kuwatengenezea njia wadogo zako ama watoto wako ambao wanafuata baada ya wewe.
Sawa sawa. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kitu kinachoitwa tuzo ni kinamfanya mtu ajue thamani ya jambo analolifanya. Iwe mpira, filamu, muziki na kadhalika. Kitu ambacho mimi nilichokuwa nakiomba kwanza ni tuzo kurudi, cha kwanza, kwa sababu ni muhimu.
Zimerudi.
Yeah.
Okay.
Yeah. Lakini pengine tunampataje nominee? Hilo pengine ndio tatizo kidogo hapo. Kwa sababu nilisikia kama vile nominees sasa hivi wanapatikana mtandaoni. Yaani wanapatikana wale watu ambao wanauza mtandaoni sana, sijui mtu anayesikilizwa sana mtandaoni, sijui hey, mimi sidhani kwamba eti huo ni muziki. Sasa tunapokuja swala zima la muziki wenyewe ni wa Tanzania.
Sio wa dunia, ni mziki wa Tanzania.
Mm. Yeah.
Mimi nafikiri tungekuwa na nyanja zote, au pengine hilo swala la mtandaoni au redioni au wapi lisingekuwa lina mashiko, bali mashiko yangekuwa ni kwenye uzito wa kazi yenyewe husika.
Mm. Mm.
Lakini kwenye mambo mengine sina wasiwasi. Kama unavyosema sasa hivi tuzo zimeshikiliwa zaidi na serikali, basi ndio sina wasiwasi kabisa, kwa sababu ni mikono salama.
Mm. Mm.
Yeah. Lakini tu ni jinsi gani ambavyo nominee yeah.
Wanapatikana.
So wasi wanaangalia tu eti mtandaoni, mtu ambaye ka trendi, aliyeingia on trend ndio anaweza akachukua tuzo.
Mm.
No.
Mm.
Mwana mshabiki wa muziki hayuko mtandaoni, babangu. Mshabiki wa muziki ana kiswaswadu, yuko Malinyi.
Na mziki mbaya kama Urithi. Sasa Urithi, ile ngoma ya Urithi unaikumbuka?
Mali za urithi.
Mm.
Nitaachaje kukumbuka? Kwa nini nisikumbuke?
Tukumbushe kidogo.
Picha linaanza, baba kapata kiwanja, ukaenda kwa waganga ili ashindwe kujenga, hilo Mungu akapinga, akapinga, akamjalia kujenga, tukasahau kupanga, kumbe wewe ulipinda, ulipinda, ukawa unamuwinda, ukamwinda alipokuwa mgonjwa haukuja kumuona, alipokufa wa kwanza ama ulikuja kutafuna.
Mm.
Mali za urithi zisifanye utuue, mali zetu sisi vipi zikufae wewe, ulilialia kumbe ni mubaya. Yeah.
Na hiyo ilitokea mara baada ya mzee kufariki au
Wimbo nimeimba, baba yuko hai, kwa hiyo maana sio story ya kweli inayonihusu.
daruga sana bwana. 20 turudi kule zamani ambapo ilitufanya kwenye talent tukashindwa kuperform poa, tukaishia kwenye 10 bora sababu ya ule uhusiano wa kipindi kile.
Naam.
Ilikuwaje?
Kawaida. Foolish age. Umri wa kipuuzi huo.
Mm.
Yeah. Umri wa kipuuzi.
Story ilikuwaje pale?
Unaamini vitu visivyowezekana. Eti unaamini mimi mwanamke wangu wa kwanza ndo atakuwa wa mwisho. Ha.
Story ilikuwaje 20?
Maisha yanaendelea wewe.
Kwa ufupi. Kwa ufupi tu bro.
Ndio hivyo, baada ya kutoka huku nimeshaingia kwenye 10 bora, sasa natakiwa niondoke, nirudi nje kwenye kijana nije kupambana kutafuta washindi watatu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kauli masichana.
Kamfumania manzi. Kamkuta manzi yuko na mshikaji.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikawa sasa nikawa nimetoka mchezoni kabisa. Nilikuwa siwezi kuimba nyimbo aina nyingine zaidi ya nyimbo ya mapenzi, tena mapenzi yenyewe ni kumsema tu huyo demu. Ndio maana unakuta albamu ya kwanza kila nyimbo kuna nyimbo ya kumsema mwanamke.
Kwa bro ile kumbe ni true story kutokana na wewe kwa lakini 20.
Yeah. Na ndio hata unajua ile nyimbo ya Tamaa Mbele wala haikuwa nyimbo kubwa kuliko Mane Mane, lakini mwenyewe ndio nilikuwa naweka mbele kwa sababu ndio naona kama ndio nyimbo kubwa, kumbe mimi ndio inanihusu.
Mm. Tamaa mbele ulikuwa unaimbaje ile?
Si nimekuimbia mwanzo pale.
Tamaa mbele.
Nimekwambia nimeimba na Dully Sykes.
Okay.
Kumbe ilikuwa ni nyimbo ya kawaida, isipokuwa kwa sababu inanihusu mimi. Nilikuwa naona
Kwa hiyo unajua kuimba mwanzo? Kuimba?
Niliimba.
Ah brother bana. Tamaa mbele bana
Niliimba. Sababu tamaa mbele, busara ifuate, inakufanya wewe hivi sasa ujute.
ulimba chorus yake. Ulipitaje kwenye verse moja?
Ulinitosa kwa sababu sina pesa, mwenye pesa ukadaika, kaniacha nateseka, kukumbuka tulikotoka, kaniacha mimi nasota. Sasa hivi kipi wataka na mimi nakutosa.
Ndio verse nimeshapata, kwa alirudi pale. Au no, ilikuwa ni imagination ambayo ulikuwa nao kama msanii.
Alikuwa anajutia sana kosa lake.
Mm.
Alirudi mara nyingi sana kuniomba msamaha. Nilikuwa natamani kumsamehe kila siku, lakini msamaha ulikuwa unatoka hapo unaishia hapo.
Mm.
Yaani nilikuwa huku unatoka msamaha kwa hapa anambia nenda.
Unajua nikikuangalia sasa kupata picha ile.
Yep.
Ningekusamehe ila
Nakwambia ile ilikuwa nyimbo hii. Hiyo tamaa mbele, hiyo hiyo moja ndio ningekusamehe, hiyo hiyo moja. Vile vile ilikuwa na verse.
kwamba ulikosa muda tu mwingi wa kuelezea.
Ilikuwa kila albamu nachukua verse kadhaa na chorus.
Uliimba na nani yule dada kwenye Ningekusamehe?
Yule ni mama mtoto wangu pia.
Kabisa. Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Whitney John. Anatumia Superdol.
Yuko wapi naye siku hizi?
Yuko hapa hapa Bongo.
Ndio upo naye bado mpaka sasa?
Hapana, tulitengana.
Baada ya
Tulitengana. Wewe usiseme hivyo bwana. Mume wake mkali sana.
no, no, tunaongea vitu ambavyo vishapita.
Mume wake mkali sana. Sasa hivi rafiki yangu yule pia ni mtoto wangu.
Sawa. Baada ya kupata mafanikio ndio ukamweka pembeni.
Hapana. Hapana. Tuliishi sana, tumekaa sana, tumeishi sana. Mpaka sasa hivi mtoto wetu yuko form 1.
Sawa, lakini ustaa ndio usababisha.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo tuamini ni tu vitu vitu tu.
Hamna, kwa sababu hamna kitu ambacho kilikuwa kinashindikana kwa wakati huo. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki au anapenda muziki. Japokuwa alikuwa bado hajamaliza shule au hajamaliza kusoma, lakini alikuwa na muda mwingi sana wa kufanya muziki na anaelewa mambo ya muziki. Kwa hiyo hata hamna kitu ambacho kingekuwa kinamkwaza sana. Yeah.
Ilikuwaje 20 ukakwama kwenye miadarati?
Kukwama vipi?
Baada ya kusikia 20 bana yupo ndani
Sasa yani kukosa mtaji mbona inatokea?
sababu ya vitu gani tena?
Yaani kukosa mtaji inatokea.
Mara oh, tunamsikia 20 ni kijiti kile sijui na nini, mara juana kakaa menda.
Ndio. Ndio. Nilikuwa mtumiaji wa ganja sana. Hata siku hiyo ikatokea. Bwana simameni hapo. Akushanta. Mchicha pori.
Hadi kujieleza unaona noma mwanangu.
Mimi sio noma. Unajua ukitaka kutumia kitu chochote kisikuchanganye, kwanza kihalalishe. Na usitake kuona unafanya kitu cha ajabu, kihalalishe kwenye nafsi yako. Yeah. Kuliko ushoga, kuliko unini, bora uvuta bangi.
Ulikihalalisha kwako.
Yaani nilihalalisha kwa wakati huo, sisemi hivyo kwamba eti naendelea, hapana.
Walipokudandia ilikuwaje mzee?
Kama wadandiaji wengine.
Maelezo nini?
Kama wadandiaji wengine tu.
So wewe bana, yeye afande bana, unajua pre-buying ilikuwepo.
Hapana, hapana, unajua ukikamatwa na askari ambaye ni askari kweli, hamna haja ya bargaining. Nimeenda sehemu husika, fanya mambo yako. Aidha uende jela au utoe fine, utajua mwenyewe. Uendelee kuvuta bangi zako utoe pesa, au uende jela au uache ganja uishi kwa uhuru.
Ukachagua kwenda jela.
Mimi nikachagua kulipa fine nyingi sana, mpaka nikashangaa hizi nazilipia hela hii,
Ulitoa ngapi mzee? Ngapi sasa? Ungenunua hata gunia zima hapa.
singekaa nayo ndani tu.
Ulishawahi kujutia kuvuta ganja pengine?
Siku hiyo nilijutia.
Ulijutia. Ukasema ningejua.
Siku hiyo nilijutia kwa nini nimeanza kuvuta vitu vya ajabu ya sasa. Yeah.
Ulikuwa na wana pia.
Nilikuwa na mshikaji wangu ya Damulumbe Zero. Yeah. Zero pia na wadada fulani madensa tulikuwa tunaenda kwenye show.
Ni brother mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava.
Kabisa.
Pengine uoke vijana wako ambao
Nimebakisha mwaka mmoja kumaliza kukamilisha 20.
20 kwenye 20%.
Kwenye muziki.
So inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwakani inakuwa ni 20.
Yeah.
Ambao tutasema 20 ya 20 pa. So vijana wako, wadogo zako, una vitu vya kuambia pengine, lakini huenda hamkutani kwa pamoja mara nyingi, au hamkutani kwa pamoja mkiwa wengi.
Yeah. Yeah.
Unaweza kukutana nao mmoja wawili, na ukatamani kuongea nao kwa wingi. Kupitia nafasi hii hapa Bongo Project tunakupa nafasi ya kusema na vijana ambao wanafuata nyayo zenu, wewe ukiwa kaka yao.
Yeah. Ni cha kuambia zaidi niwaambie tu kwamba sisi ni kama serikali. Serikali si inatumia viongozi, na sisi ni kama viongozi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni kama serikali. Kupitia sisi serikali pia inaweza ikafanya jambo likawa zuri kwenye sekta tofauti. Sisi kama serikali ya wanamuziki tukisema tuwaimbie au tuwasaidie wagonjwa, wajawazito, wakeketwaji, tunaweza kuwasaidia. Lakini mimi siwezi.
Nyinyi mnaweza, wewe nimekuelewa 20.
Sisi tunaweza, ila mimi siwezi, kwa sababu nafasi walizoko wadogo zangu au unaowazungumzia ni nafasi mimi nimezipita au nimezikaa nazifahamu, lakini zina gharama kubwa sana baadaye, hasa kama hutazifanyia kazi kweli kweli. Ungekuwa mtawala kwenye uongozi wako, Ikatokea matatizo yanayosababishwa na uongozi mbovu, mimi nafikiri itakuwa sio kumbukumbu nzuri kwako.
Sasa.
Kwa hivyo ningewashauri tu waache kuimba vitu vya kijingajinga, waimbe vitu, siwalazimishi wao wote wetu wawe wanaimba vitu vya kuelimisha, lakini waache matusi, kwa sababu matusi hayatomsaidia mtu yoyote. Na vile vile wawe na huruma na jamii inayowazunguka. Unajua jamii ina mambo mengi sana yanayowaumiza, na wa kuwasemea ni sisi hapa. Au niongelea hapo mimi ni watu wanaolipwa mshahara, sijui daktari, sijui mwalimu, lakini yupo mtu ambaye yeye halipi mshahara wala hatarajii mshahara kutoka sehemu yoyote, lakini pia anahitaji kupata sehemu fulani ambayo inaweza kumfanya ajihisi na yeye ni binadamu, hata kwenye maisha yake ya kawaida. Ni mfanyabiashara anajitegemea, au ni mfanya kazi lakini kazi zake mwenyewe za kujitegemea. Basi ujue zinahitaji watu wa kumsemea, ili mradi kule sokoni pawe vizuri. Yeah.
Umewafunda vijana.
Yeah.
Alielewa kaelewa.
Ndio.
Kaka kaongea kikubwa.
Ndio. Sasa hivi tukisema eti tunatakiwa tuungane, tuwe pamoja, ni kitu kigumu, na mwingine atasema kwa sababu 20 sio namba moja tena, anahitaji nguvu kutoka kwa watu wengine.
Kama kaka yake.
Lakini siwezi kuhitaji nguvu ambayo ni useless. Mimi ukiniambia nitafute nguvu, siwezi kutafuta nguvu kwa mwanamuziki anayetukana, hata kama atakuwa ni namba moja. Mimi anisaidie kitu chochote.
Tarudi kwa mwanao, each one teach one, teach one each one.
Inawezekana. Yeah, mbona wako wengi tu watu ambao wanaweza wakakufanya wewe at least ukajua nini muziki.
20.
Siwezi kumtaja mtu jina, lakini huyu anayeimba matusi sasa hivi, mbona alikuwa anaimba vizuri before? Na huyu anaimba vizuri, anaimba matusi sasa hivi, mbona alikuwa anaimba vizuri tu before?
Shida nini?
Basi maana kuna mtu au pengine ni shetani amemwambia lazima uimbe matusi tu.
Okay.
Kukubaliana na huyo ni kuiacha jamii sasa ipotee. Wenyewe wanasema wanajituma, wanafanya kazi ili mama zao, wazazi wao, ndugu zao waishi vizuri. Lakini hata wazazi wao hawawezi kuishi vizuri. Kwa sababu gani? Hawatakuwa na heshima ya kuzaa watoto wao. Mzazi gani anasifiwa kuwa na mtoto mwenye matusi?
Hakuna.
Kwa hivyo jaribuni kuangalia. Sasa hivi kuna miswada mingi tunaletewa. Natakiwa mwanze kuoana wanaume kwa wanaume. Nafikiri hicho mtakiimbia na mtataka mfanye hivyo, kwa sababu sasa hivi naona hadi kwenye semina, ikiwa ni semina ya wanamuziki, bila hata kujua kwamba hao ni wanamuziki, lazima tutajua tu kwa kuangalia masikioni mwenu. Kila mmoja wenu ana heleni, dada ya mtu hajulikani, kaka mtu hajulikani. Sasa kwa staili hiyo sijui kama mtakataa kuwaimbia mashoga. Na mwisho wa picha nyinyi mnaona kama vile sio watu wa miongoni mwa watakaojuta, kwa sababu nyinyi hamna kizazi na hamna mpango na kizazi, ni wa binafsi, mnajipenda sana nyinyi wenyewe. Sasa mtoke huko kwenye kujipenda nyinyi wenyewe, mwanze kupenda vizazi vyenu, majirani zenu, ndugu zenu, Waafrika wenzenu wa Tanzania, ndio mnaweza kidogo mkatoka huko. Yeah.
Sawa. Sawa, ni 20 tumemsikia. Ni Bongo Project na tunaendelea katika kumalizia. 20, una hasira na mziki wa reggae Tanzania.
Naumizwa.
Unatamani sana kuutoa sehemu fulani kwa sababu unakuumiza. Nini ambacho kipo kwenye mziki wa reggae kwako?
Muziki wa reggae Tanzania hujaweka alama bado. Unajua tusiseme hatuumii kwa sababu Kenya hakuna reggae. Tusiseme hatuumii kwa sababu Uganda hakuna reggae. Tunaumia kwa sababu Tanzania hakuna reggae sasa hivi. Tangu imeondoka nembo ya Justin Kalikawe hakuna tena.
Unasema kuhusu icon ya mziki wa reggae Tanzania.
Yeah.
Kutoka Mondoka Kalikawe Mpaka sasa hivi shangae kwa sababu Kenya hatuna, au Uganda hawana, maybe Rwanda, East Africa, labda reggae hakuna.
No. Yeah. Yeah.
Kwa sisi tusijichukulie kama wao, tusikitike kwa sababu Tanzania ulikuwa na mtu wa reggae kaondoka, sasa hivi hakuna kitu.
Yeah. Kulikuwepo na mtu. Alafu sasa hivi yeah.
Kwa wewe una uchungu na hiyo kitu, na nini unataka kufanya sasa juu ya reggae?
Hiyo niuma sana. Mimi lazima nifanye reggae. Kila albamu yangu lazima nifanye reggae. Yeah, lakini vile vile katika umri wangu unaoendea huko ndio muziki nitakao kuwa naufanya.
Okay.
Yeah.
Tutegemee sasa labda pengine project mpya za 20.
Tangu zamani kila albamu yangu ina reggae.
Okay.
Nilianza albamu yangu ya kwanza kulikuwa kuna reggae, Imani za Kishirikina pamoja na ile Maisha ya Bongo
Na upromote sana imani za kishirikina. Kwa nini?
Imani za Kishirikina. Sikuipromote kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanauza album kwa nyimbo 2 au 3 au 4. Mimi niliuza album kwa nyimbo moja. Kwa hiyo imani za kishirikina zilikuwepo ndani. Ilikuwepo ndani humo.
Ilikuwa unapita vipi kwenye verse yake moja?
Nikiota ndoto, nimeota ndoto, siamini ndoto na ichukulia mapito. Nikiumwa mimi ama akiumwa mtoto, na mwasha hospital wala sijipi tumbo joto. Imani za kishirikina, najishangaa mimi mwenzenu sina. Nikipata kazi nimepata kazi, asante Mungu wewe ndo nagawa kazi. Siamini mizizi wala siamini ilizi, simwamini mkude wala mganga pazi. Imani za kishirikina, najishangaa mimi mwenzenu sina. Yeah.
So project ambazo sasa hivi zinaendelea,
Yeah.
mpango wa kuzipromote uko vipi? Pengine labda kwa sababu muziki umebadilika.
Sasa hivi baba, sasa tu niwatishe tu. Yaani
Tishike kweli.
wanaotaka kujishika wajishike. Sababu nakuja kuachia ngoma za hatari na support ni kubwa sana jamani. Nisiwaambie, nisiwafiche. Support nilionayo ni kubwa mno. Mbaya zaidi ngoma zenyewe nimeshazirekodi hizo zote. Wiki ijayo naanza kufanya video ngoma hizo mbili ambazo zinatakiwa ziachiwe.
Tumefanya wapi project ambazo sasa hivi tunaendelea kuziachia na umeshazirecord, tunategemea video wiki ijayo uanze kufanya?
Ngoma mbili nimefanya kwa Water na ndo ambazo zitakazoanza, lakini kuna ngoma mbili, moja nimefanya na mdogo wangu Nasbi na mwenyewe ameshiriki humo, lakini vile vile kuna ngoma moja nimefanya na Momba.
Momba huyu wa Dar es Salaam yupo.
Momba yeye. Yeah. Ni producer na siku hizi. Mbona ngoma zangu nyingi amezifanya hizo kipindi hiki.
Sawa, tampa salamu zetu sana.
Kwa hiyo kuna nyimbo pia nimefanya na yeye inaitwa Ni Upendo. Kwa hiyo watu wajiandae. Na nafikiri muda si mrefu nitawaambia kwamba ni album au EP.
Okay.
Yeah.
So 20 Mziki sasa hivi ume shift. Si katika uimbaji lakini katika promotion.
Yeah.
Sasa hivi tunatumia zaidi digital.
Ndio.
Sasa mzee tu watu tumezoea analogia kule kwetu.
Mdogo wangu wewe amini na
Digital tuna push bro. Eh?
timu moja hivi ya vijana wa sasa hivi hao ambao wanaenda na hizo digital platform.
Kwa tutegemee sana kupush.
Yeah.
Okay, karibu sana kwenye game na imani. Ukirudi ulipoishia nadhani kiti chako bado kitakuwepo pia.
Mimi viatu vyangu havai mtu babangu, namba kubwa hii. Kiatu kama kile cha yule mtu mrefu wa kwanza duniani.
Brother, Bongo Project bwana, kwa siku ya leo hatuna la ziada.
Kweli eh?
Tunashukuru sana kwa time yako kuweza kutuheshimisha, kwa kuheshimisha na kuwaheshimu mashabiki wako ambao wamependekeza sana kupitia Instagram page yetu na Facebook kwamba bwana 20 atue kwenye meza ya Bongo Project.
Yeah. Sasa.
Tukushukuru, tuwashukuru wale wote waliofanikisha kwa wewe kuweza kufika siku hii ya leo. Obviously tutaanza na Mwenyezi Mungu, tumwache kwa sababu siku zote tunamshukuru yeye na hakuna namna.
Ndio.
Tushukuru hao wengine ambao waliwapa uwezo kwa kuweza kufanikisha katika hilo.
Sasa.
Nishukuru timu yangu.
Bwana, mwanzo kuna swali moja uliniuliza afu betri yako ikawa inakusumbua. Uliniuliza ni watu gani wa muhimu kwangu ambao walisaidia mimi kufika hapa, ambao pengine wako wengi lakini uliniambia watano.
Yeah. Watano.
Nitaongelea kwa sababu mimi nina kumbukumbu unajua eh? Yeah. Nitaongelea brother Sefu Mduda kwa sababu bila yeye mimi nisingefika huku.
Sefu. Kutoka kuogelea mpaka studio. Ilikuwa story ndefu sana.
Yeah. Yeah, nitamuongelea Saleh Kiedu, maana bila yeye mimi nisingeenda hapo.
Starehe.
Lakini timu Ambayo ilionipokea mimi na kuhakikisha inanipeleka mjini. Nikianza na Brother Dickson Ponera, Dizwani, Ole Chikawau, Allen Peter Kasiga,
Sisiga.
kina Sister Mishi Bomba, wote wale ni watu ambao kiukweli ni watu ambao wamesababisha mimi kufika hapa. Brother Dijaro Arungu, japokuwa alikuwa ni tofauti na timu ile ya Magic, lakini ndio hivyo. Brother Majizo, much respect, kwa sababu mimi nakumbuka show yangu ya kwanza naenda kuifanya pale Kigamboni ya kuzindua albamu yangu ya Manemane. Viatu nilienda kuchukua kwenye enka ya Brother Majizo.
Chagua hapo.
Kwamba nilikuwa nimevaa viatu ninavyojua mwenyewe kwamba hivi ndio vikali, afa akaniambia viatu gani? Twende ukachukue viatu. Kaenda kwenye enka yake nikachagua viatu. Kwa hiyo ni moment ambazo siwezi kuzisahau. Mimi unajua ni mtu mshamba mshamba, kwa hiyo vitu vingi mimi nakuaga ni wa kuambiwa. So wale walionifundisha kufika mpaka hapa, at least na mimi najiona kama mjanja leo. Nasema nawashukuru. Ila kwa uchache ni hao, isipokuwa wako wengi sana, wako wengi sana. Yeah. Kwenye safari yangu ya maisha ya muziki, Gideon Lewanga pia ni mtu muhimu, japokuwa nimekutana naye katika filamu, lakini filamu yetu tulioifanya ndio imetufikisha hapa, na washiriki wote ambao tumefanya kwenye ile filamu ya Furaha Iko Wapi, tukianza na Mzee Magari, Suzani Somoe, Nyandobe, haya mtoto Neema, wengi, Batili Basupa, yeah, na wengine wengi wengi wengi.
Twende. Shukrani sana bro. Sasa kama tulivyoanza ndivyo tunavyomaliza.
Shukrani sana.
Usinitishie kipara bana.
Mimi mwenyewe sitishiki paa. Unajua?
Kama tulivyoanza, naomba utusaidie kufunga kipindi.
Naam. Okay.
Kitusindikiza na bange bange ambayo
Bange bange wapi bwana?
sisi tumerequest tu ngoma kidogo.
Sawa. Inapotaka kunyesha mvua, ni lazima dalili nitazijua. Nikiona dalili natamani kulipua. Inapendeza kuliko muda wa jua. Najua dingi kipenzi cha tungi, ila kwa maisha yangu mi vipingamizi vingi vingi. Kwanza pesa nyingi, vipi kumeki shilingi, au niache tungi na nivute ba bange bange bange. Bana, kama ulikuwa hapo nyumbani umetulia saizi unafuatilia au upo mtandaoni, ulikuwa na mimi 20%, nilikuwa na jamaa Kipara Makulega hapa tukibadilishana mawazo ya hapa na pale, kujua nilikuwa wapi, nafanya nini. Basi tuseme asante kwa ushiriki, tunawapenda, tunaambukizana furaha kwa sababu sio ugonjwa. Asante kwa muda wako, pamoja.